Kuna picha ambazo Mange Kimambi anapost kwenye application yake, picha za utupu za kwako.
Mm. Mm.
So watu wameuliza hizo pictures zilikuwa edited au hazikuwa edited?
Mm. Mm. Mm.
What she's posting is real, the story is the story real.
Mm.
Yeye anapata wapi picha kama hizo ambazo zinavuja?
Mm. Mm.
We mwenyewe uko hapa and I would really like to have a clear answer into that.
Zile picha kwanza, zile picha zinaonekana za muda mrefu, lakini huwezi kusema pale kwenye comment za zamani hizo sio nini, zinaonekana za muda mrefu na pia ukiangalia ile sio picha, ile ni video ambayo kama imekuwa screenshot, mtu kama ame screenshot zile picha miaka mitatu minne nyuma. Nilipigiwa simu na mtu simfahamu. Bwana, nakuaje? Safi safi. Bwana, mimi naitwa sijui nani, nina picha zako za utupu, nataka unipe milioni. Mimi kwenye simu yangu sinaga, yani sipendi hizo. Sio za kwangu binafsi, yani sipendi, sijawahi kuwa nazo. Akaambia, yani kivipi sijaelewa. Nina picha zako sijui na nini, nataka kuziposti, nataka milioni. Da, nikamwambia ndugu yangu, mimi milioni sina. Kama unataka kuziposti wewe utaposti tu. Akaniambia poa. Da, basi nilipokata simu, mimi nikaenda Oysterbay. Nikaenda Oysterbay bwana, nikaelezea bwana kuna namba hii inanipigia hivi na hivi na hivi. Basi nikafungua kesi pale RB, nikachukua, nikachukua. Wakamtafuta, wakamuona kama yuko Buguruni sijui, wakamuona mara yuko Mbezi, yani anaonekana yuko sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani sijui akajua kama anatafutwa, akapotezea ile, hatukuwasiliana tena. Baada ya muda kidogo akazituma zile, akanitumia kwenye namba ile ile muda alikuwa anatumia mwanzo, akanitumia picha zako ni hizo. Sasa mimi kila nikiangalia sikumbuki. Nikamtumia wife, hivi mimi nishakutumia picha kama hiyo? Akaniambia hakuna. Nikamwambia katika hiyo simu ambayo ulikuwa nayo hebu angalia. Akaniambia sawa. Akakata simu kama dakika 20, akanipigia tena, hizo hakuna. Kuna simu nilikuwa nimebadilisha, nilikuwa nataka ku exchange. Kuna rafiki yangu yupo Mwenge anauza simu. Nikampigia, bwana, kuna simu nimekuletea ile, ushaiuza? Akaniambia hajaiuza. Ushai nini?
Flash.
Ushai flash? Akasema amesha flash. Cha kwanza hajaiuza, cha pili ameiflash. Nikamwambia bwana kuna matatizo, kuna picha zimevuja, naomba nije kuangalia kwenye simu yangu kama zipo. Ndani nikawa nawaza sasa labda yule. Basi nikaenda kule, simu nikakuta ishaflashiwa. Kwa sasa nikawa sielewi imetoka wapi, sikumbuki vizuri, alafu unajua zile, alafu kwa sababu ni za muda mrefu na mimi unajua kabla ya hivi miaka 7 iliyopita nilikuwa nakunywa na nini, umeelewa? Kwa sasa siwezi kukataa ni sawa, siwezi kukubali pia ni sawa, umeelewa? Lakini sina kumbukumbu ya mimi kutuma picha za utupu kwa mtu yoyote. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini at the end of the day sisi binadamu tunakosea, sio malaika. Yeah, nikaomba radhi na pia na sasa hivi naomba tena radhi kwa mtu yote anayenisikiliza kwa sababu sijapanga kufanya kusudi. Kwa hiyo nisamehewe na wote ambao ndugu, jamaa na marafiki, wafanya biashara wenzangu. Yeah.
Waelewe sasa hivi entertainment ilivyo. Anything, yani hata ndugu yako anaweza kukuuza, unajua.
Kweli kabisa, na maisha yamekuwa ni magumu sana sasa hivi.
Mtu akipewa hela tu anajiachia na kufungukia vitu vya ajabu for the sake of money.
Mno.
Yani it's weird, najua inaogopesha.
Kabisa. Maisha yamekuwa ni magumu. Yeah.
Lovey dovey.